Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mama mzazi wa Tanasha Donna anatajwa kuhusika ama ametajwa ni moja kati ya mtu ambaye amezuia kutokufanyika ndoa kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Kivipi? Welcome back kupitia Dan TV, sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Simple sana, ili taarifa hizi zikufikie basi subscribe, then baada ya hapo hakikisha kama unatumia simu ya mkononi, smartphone ama laptop, basi una bando. Baada ya hapo taarifa hizi zitakufikia anytime anywhere. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Promise nyingi sana za Diamond Platnumz unakumbuka vizuri ama unazikumbuka vizuri, ilikuwa ni kuweza kufunga ndoa ama kufunga harusi na Tanasha Donna ambaye ndo mpenzi wake kwa sasa hivi. Lakini pia baraka za wazazi zinahitajika kama ambavyo wanafahamu siku zote, wawili wanapounganishwa basi wazazi wanatakiwa watoe baraka zao kwa ajili ya kuweza kuwabariki kwenye tendo hilo la kitakatifu kati ya watu wawili. Sasa baba mzazi wa Diamond Platnumz pia ameshawahi kusikika mara kadhaa akisema kwamba anaishi kuona mtoto wake akioa ama akifunga harusi. The same time kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa kifupi kwamba familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikiwishi sana tukio hilo ama kitendo hicho kiweze kutokea. Sasa Diamond Platnumz alihairisha harusi ama ndoa hiyo kutokufanyika, na aliwahi kupromise kwamba ingefanyika mwezi wa pili na ilikuwa ni siku ya wapendanao kwa maana ya tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka huu 2019. Haikufanyika na akatoa sababu za kuhairishwa kwa ndoa ama kwa harusi hiyo. Sasa taarifa ambazo zipo town sasa hivi inasemekana kwamba Tanasha Donna ni mjamzito, kwa maana tayari ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Sasa the point ni kwamba mama mzazi wa Tanasha Donna inasemekana ndiye chanzo ambaye alizuia harusi ama ndoa hiyo kuto kufungwa kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Kwa taarifa ambazo ni za chini chini, inasemekana kwamba mama mzazi amezuia ama alizuia tukio hilo lisiweze kufanyika. As I told you before, baraka ama blessings za wazazi huwa zinahitajika kwenye kitendo hiki ambacho wengine wanasema kwamba ndoa ni taasisi. Kwa hiyo wazazi wanahitaji kutoa baraka zote ili kuweza kumruhusu mtu fulani, kama ni wa kiume basi kuweza kuoa na kama ni mtoto wa kike basi kuweza kuolewa. Otherwise wazazi wakisema no, nafikiri hata kama mlikuwa mnapendana vipi, itabidi tu ukubali ama uendelee na kile ambacho mzazi amekuelekeza. Though hakuna sasa hivi mtu akuweza kumchagulia mtu akuweza kuoa ama kuolewa naye, ila baraka za wazazi ni muhimu sana. Hebu tuandikie maoni yako kuhusiana na promise ambazo Diamond Platnumz aliziahidi kwamba atafunga ndoa na Tanasha Donna, na taarifa ambazo zinasemekana kwamba sasa kumbe ni mama mzazi wa Tanasha ndiye aliyezuia ama alifanya tukio hilo lisiweze kufanikiwa. Na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Simple sana, baki na sisi kwa kusubscribe ili taarifa hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo, anytime anywhere. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Click kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, then tutakuwa washikaji. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi hata conductor wa basi upati bila mchongo. See you next time.